Without twisted propaganda and all that. We were talking about Idi Amin.
Kwa ground.
We were talking about Idi Amin Dada.
We, kuna post ingine imewekeleana wa Kenya kwa hii fight ya Kenya na Tanzania. Hey, they will not believe.
Actually, the fight was not between Kenyans and Tanzania.
Wachana na Idi Amin Dada, Idi Amin Mama.
And Idi Amin Mama. Actually, the fight was not about Kenyans and Tanzanians.
But Kenyans.
The Fight was about Kenyans, Gen Zs, with the mama. Yeah. So wameamua kumuita Idi Amin Mama. Wow.
Idi Amin Dada.
Oh, actually, Idi Amin Dada was a very patriotic guy. He really loved his country. Aliambia Indians 24 hours hatutaki kuwaona, and they were compensated.
Yeah, niliona bedhe kwa ile post, kwa ile show yenye tuliongelelea about hiyo, kuna msi alicomment hapo chini.
Really?
Yeah, akasema he did that and he made sure that kila mmoja alipata do.
Kila mtu alikuwa, they were compensated mpaka single cent.
Yeah.
Wakaonyeshwa ni aje bara, kila mtu na walipewa do.
Ishieni.
Yeah.
Wakakuja wakaingia 254.
If that guy was bad as propaganda says, ama kulingana na vile walimpaint, asingefanya hivyo.
Yeah.
Ushaona? Now we could get that kind of information if social media was active back then, but social media haikuwa. Yeah. And do you know the Idi Amin's mama, Idi Amin Mama is the ni one of the regime yao, the hiyo chama chao wanaita CCM. It was one of the chama zenye zilicatalyze huyo jamaa kushikwa.